KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ni tarehe 5 mwezi wa 7 kuandikwa historia mpya kabisa. Baba Juma Stadium ni miamba miwili ya hapa Nyarugusu kuchuana vyema kabisa. Ni wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya kwanza, lakini Hodari pia wapo leo hii kuchuana na wekundu hao wa Msimbazi ABS Simba. Mambo ni yete kwenye uwanja au jua la ushindani lipo vyema kabisa juu, kutafsiri vyema kabisa mambo ya spoti. Valentine mwamuzi wakati Onesforo line 1, lakini Modesti line 2, kuna Alexi ndo mwamuzi wa akiba. Hao ndio watatafsiri sheria 17 na sheria ndogo za ligi hapa nyumbani. Uwanja umeamka, kumekucha, mambo yako shwari kabisa. Kaza macho, kaza misuli, mwambie mwenzako akae vyema kwenye uwezo wake. Mambo tushuhudie mchezo kwa hali ya quality ambao ni high level. Taratibu za mwisho zinafanyika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ili waanze timbwili wanaume wawili hao kuoneshana wanaume wao ndani ya uwanja, kutunishana misuli vyema kabisa. Hodari bana, rekodi yake kubwa yeye ashawahi kufika finali na akanyang'anywa dhidi ya RA bingwa, lakini ABS Simba mnyama mwekundu aizaitwa wekundu wa Msimbazi, rekodi yao kubwa bana, wao washachukua taji moja hapa nyumbani dhidi ya Otra Asku, lakini wana finali 7 ambazo washawahi kushiriki, hivyo wana rekodi kubwa sana wekundu wa Msimbazi wa zone ya kwanza. Lakini leo wapo wekundu wa Msimbazi dhidi ya timu kutoka Burundi, yani Hodari, miamba ambayo iko hodari sana siku ya leo. Ni mechi nzuri, ni big mechi, ni hatamu ya soka itashuhudiwa kwenye uwanja wa Juma Stadium. Mimi ni Filsoni Monasi el Profesa Amosi, niite mwamba burudani, lakini kikofia tuko naye kwenye matangazo moja kwa moja kwenye lugha ya Kiswahili ndani ya KASACO Media. Inasubiriwa kipenga cha mwamuzi Valentine, iandikwe historia mpya kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Macho na masikio ya wapenzi wa soka yapo kwenye uwanja huu yakisubiriwa ni mwamuzi kutafsiri sheria 17 za soka na sheria ndogo za ligi. Hii ni championship watoto wadogo. Valentine ndiye mwenye wadhifa wa sheria 17, hivyo anajaribu kuwasetiseti vyema uwanjani wazifuate kama ilivyokuwa ada. Uzuri wa bahati, KASACO Media imetoa mafunzo kama nayo. Shalom Afrika Mashariki, shalom Tanzania, shalom kwa Kigoma. Karibuni sana Nyarugusu, mji kasoro gorofa. Mambo ni mazuri, Bitondo nyuma boli. Ameanza sasa, ni haraka haraka watu wa ABS Simba wekundu wa Msimbazi zone ya kwanza katikati mwa uwanja, pekea vyema Budo akidrive vizuri kabisa kumtoa mtu, bado umiliki ni kwa wao wenyewe. Asensio yupo nao akiinua macho vyema, amepiga pesi nzuri lakini imeshindikana. Wamekaa vyema watu wa Hodari, lakini pumzi bado iko pale pale. Silvestre Asensio bado nao wakiwatoa watu na kuwapa mateso makali sana. Neymar GR mpelekwa mbele sasa, imepigwa cross nzuri kule lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa jamaa wa Hodari ambaye ni Omari Neymar. Ni kona ya kwanza ya mchezo wakinufaika ABS Simba wekundu wa Msimbazi. Nyuma ya boli ni Silvestre, mchezaji wa zamani wa Fizira. Na mkazi imeanza na ameruhusiwa na mwamuzi Valentine. Cross nzuri sasa ya kona hiyo, ABS Simba kitaka kunufaika. ABS Simba dakika za mapema, lakini captain yuko pale na golikipa wamenusurika katika jahazi linalokwenda kuzama. Ni haraka haraka sasa, mguu wa dhahabu bado unainua macho yake, acheza nani? Mwite Leandro Bal. Chapchapu wako wao wawili na wameonana vizuri kabisa Giman, lakini umiliki bado ni wa Hodari katikati mwa uwanja. Giman yes, amepata kucheza naye lakini imeshindikana. Amekaa vyema na kuclean, lakini bado umiliki ni kwao. Pumzi ya moto, vijana wa Hodari wakitafuta matokeo ya lazima. Sasa ametoka heri, lakini bado akipekea pumzi ya moto. Mabeki wamekaa vyema kabisa na kuclean mpira ule ukiwa unaparaza paraza chini. Sasa ametafutwa mtu mbele huko, lakini imeshindikana, imekuwa ni mwingi sana. Yuko pale Misifa namba 5 mgongoni na kitambaa kimemkaa vyema kabisa. Rastaman Mr Jamaica timu uwanja yes, ameonekana vyema na kudrive. Umiliki ni kwao sasa. Mikidani Misifa katikati mwa uwanja, Mikidani again bado wanaopeleka mpira lakini imeshindikana. Bitondo mwili mdogo akili mingi imefanya kazi nzuri kabisa. Ametafuta GR Neymar na imeshindikana. Bitondo again, lakini kipenga cha mwamuzi kimesikika.
Kuna mambo ambayo hayakwenda sawa. Misifa nyuma ya poli nahodha ameanza haraka haraka akimtafuta namba 15 wake, lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa beki huyu na kufanya kazi chafu. Bado umiliki ni wa Hodari. Jirimana Bitondo wamepokea ABN Simba, umepigwa kushoto kule na amepatikana aliyetafutwa. Sasa upo katikati mwa uwanja, lakini imeshindikana. Ameuklini vyema kabisa na amefanya kazi ya kutukuka kijana mdogo Moise. Ameshaanza haraka haraka sasa ni wa kushoto, lakini umiliki umeenda ABN Simba. Asensio akimtoa mtu mmoja akipana mateso makali sana katika timu uwanja, lakini imeshindikana, wamemblock. Sasa umiliki ni Hodari. Hodari sasa baba mzazi Moshi, umiliki bado ni wa kwao Moise katikati mwa uwanja, aliyetafutwa hajapatikana ni Bitondo, yuko pale, amefika vyema GR Naima katikati mwa uwanja wakigongeana ndogo ndogo, na imepelekwa mbele sasa kutafuta bao. Aiza matokeo mazuri kwa upande wao, namba 9 mgongoni akipiga shoot, lakini imeshindikana, imekuwa ni ndogo sana ambayo ina manufaa kwa timu yake pia na ina madhara mengi sana kwa timu ya Hodari. Ni wa kutenga mita 6 kuelekea upande wa watu wa Simba Sport. Aiza wite ABN Simba, wekundu wa Msimbazi wanaopatikana kwenye village ya A na B. Ameanza haraka haraka kapteni. Umiliki sasa ni kwao. Yes, umefika vyema lakini wamegongeana ndogo ndogo. Oh, kidogo ajichanganye pale. Hey, haya. Bado nao wenyewe na amekuondosha kabisa kwa kiwango kikubwa mno. Yuko pale namba 2 ele kapteni Bitondo, mwili mdogo akili mingi, wanaendelea kulinda mpira wao, wamiliki ni wao wenyewe. ABN Simba mwekundu wa Msimbazi Asensio sasa yuko katikati mwa uwanja, bado anatoa watu na kupana mateso makali sana kutoka VPS, lakini imeshindikana. Huyo ni Misifa, saizi amekuja na staili ya bridge kali. Bado mpira uko pale na kupelekewa pressure kubwa na kuondosha nje Moise. Ni wa kurusha kuelekea upande wa Hodari. Sasa wameanza haraka haraka, Asensio akitafutwa Marcos, lakini ni wa kutenga mita 6 huko pumzi ya moto kwa wachezaji pia mashabiki, lakini Valentine ni mwamuzi wakati ameshaamua. Yuko pale Amis ameanza haraka haraka na waliokuwa kwao na wamepatikana katikati mwa uwanja, lakini Silvestre amekaa vyema. Miliki bado ni kwao wao wenyewe, lakini wamepoka GR Neymar katikati mwa uwanja. Silvestre kizembe sana kupata mpira ule, kuna mtu mpira fresh kabisa na kuwasumbua, lakini imeshindikana. Miliki sasa upo katikati mwa uwanja. GR Neymar amepatikana vyema, kuna mtu anapewa mateso pale. GR again anarudishiwa mpira huo na style ya kukata soksi nyuma. Nahodha mwili mdogo akili mingi Bitondo ameurudisha kwa heri. Goalkeeper mahiri sana kwenye zoni ya kwanza. Wamiliki wao wenyewe ABN Simba wakienda mbele, Asensio amepatikana na wameanza haraka haraka, lakini pesi wamejichanganya na kuipoteza pesi hiyo. Sasa ni Mikidadi, mambo yamekuwa ndivyo sivyo na wamekwenda nje. Wameanza haraka haraka sasa ABN Simba Swedi, lakini ameblokiwa vyema kabisa. Misifa yuko pale kuonyesha kazi yake na sawa, lakini bado wanao wao wenyewe na kutoa vizuri kabisa. ABN Simba wekundu wa Msimbazi wanang'aa kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Bado umiliki ni kwao ABN Simba ni ndogo sana ambayo haina nguvu na haina macho pia. Sasa ni wakati wa Amisi Fernando ameanza sasa na 77 namba hiyo ambaye ni Stefano, peleka mbele sasa kumtafuta namba 15 na amepokea vyema, amepeleka kwa kisigino vizuri kabisa, amepokea Givane. Givan amemtoa mtu mmoja, Silvestre anapelekwa mbele kabisa kumtoa mtu lakini imeshindikana. Silvestre amekaa kwenye eneo lake la ulinzi na kulinda vyema kabisa akimzuia Givan. Sasa ni kona ya pili ya mchezo, lakini ni kona ya kwanza kwa upande wa Hodari. Yuko pale Givan Kabananga Mguu wa thawabu amepeleka mbele, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kona kama na hizi hazionekani sana katika ligi zetu hizi, lakini imefanyika aina namna, inabidi ajipange upya na ajirekebisha alipokosea. Kushoto mwa uwanja amepatikana aliyetafutwa sasa ni wao wekundu wa Msimbazi, GR Neymar amepewa pesi nzuri kabisa, anaangalia GR anapiga pesi kumtafuta tisa wake, lakini imeshindikana. Mpira katikati mwa uwanja sasa mwingi huo, lakini kisigino kimepeleka mbele akiklini na namupoeka, lakini imeshindikana, haujana manufaa yote yale kwa upande wao. Fernando katikati mwa uwanja, GR Neymar akiblock good block na kumtoa mtu mmoja vyema kabisa. Asensio akitoa mateso makali na wamepokea mateso hayo, lakini pesa haijafika sehemu inayohitajika. Misifa wameuklini mpira huo. Sasa umiliki unakwenda kwa Omari, lakini haujamfikia Bitondo, amekaa vyema kabisa na kurudisha kule kule ulikotoka. Asensio ameparaza kwa kichwa, amepokea namba 10. Asensio again kutoa maamuzi, lakini Misifa amekaa vyema. Mr Bridge kadi bado umiliki ni kwao, ameuklini na kutolea mbali sana. Mikidari wamerusha haraka haraka, lakini Mikidadi amekaa vyema kwenye eneo lake na kulinda. Bado ni Mikidadi again, ametafuta Rastaman Mr Jamaica, lakini amekaa vyema kabisa kwa eneo la kulinda. Bahati Wilson. Moize nyuma ya boli katikati akimtafuta namba 28 Omari, lakini ametoishwa misuli na kijana mdogo sana namba 14 Swedi Wilson. Nyuma ya boli Mikdad no amemwachia Rastaman Moise Mr Jamaica. Majalo amepelekwa mbele sasa, ni namba 14, shuti kubwa ameipoza na ameanza haraka haraka. Heri Silvestre akiinua macho yake vyema, anaangalia cheza na nani. Silvestre amecheza na mdogo wake, mkaka wake wa damu kabisa huyo GR Neymar, baba mmoja mama mmoja. Sasa ametafuta namba 9, 9 ya dhahabu kabisa, lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa watu wa Hodari. Silvestre nyuma ya boli, Silvestre na Neymar namba 19 ni baba mmoja mama mmoja, watoto wa damu kabisa wale. Wameanza haraka haraka, lakini imekuwa ndivyo sivyo, wamerusha kwa nje ya sheria 17 za soka, hivyo ni faida kwa upande wa Hodari Miamba ambayo yuko kwenye uwezo mkubwa kabisa. Hii ni hatua ya 16 bora, sio makundi, lakini timu iliyotoka kibabe mno kwenye makundi ni Mana Vuruba akikusanya magoli mengi sana huku mechi ya mwisho akipiga magoli 9. Sasa katikati mwa uwanja amembabatiza mtu na umekwenda nje, ambaye ni Augustin Silvestre again ameingia kati na kutibua mipango, lakini Augustin yuko pale na kumdanganya mtu. Yes, ametafuta vyema lakini hajapatikana katika eneo la kucheza. Umiliki sasa ni wa wekundu wa Msimbazi, lakini amepokwa mpira ule kisigino kimrudisha nyuma vyema kabisa. Yes, wanagongeana ndogo ndogo watu wa Hodari. Givian bado anatafuta mtu kule, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, bado umiliki na kwao kisigino akijawalipa. Sasa umerudisha kule kule ulikotoka, kazi bado ipo. Amepeleka mbele sasa, anataka kumpita mtu kule, amekaa vyema Wilson na kupoka mpira ule, lakini bado umebabatiza mtu, lakini Valentine mwamuzi wakati anasema kwamba ameshaunawa kwa mkono. Sasa Augustine Pro yuko pale namba 10, Augustine Pro, iPhone Maxi Pro bado yuko pale iPhone Maxi Pro, lakini amefanyiwa madhambi na Onesphoro line 1 ameona hiyo. Kochi anaonyesha umahiri mkubwa sana, sababu kubwa yeye kuwa kochi wa Hodari. Yuko pale mkubwa na mdogo GR Neymar, lakini bila kumsahau Silvestre nani kupandisha majalo hayo mbele kutafuta bao, wakijadiliana na kuona vikao vya dharura, lakini amemwachia mkubwa Naambiwa mkubwa dawa dukani hatumi mtoto, akisubiri kipenga cha mwamuzi, wakati Valentin kuinua mbele. Kipenga kimesikika. GR Neymar amemwaga maji kule mbele, imepokelewa iPhone Max Pro lakini imeshindikana. Amekaa vyema Misifa katikati mwa uwanja sasa, lakini bado umiliki ni wa ABS Simba. Mgwana anamtoa mtu kule na kufanya mateso makali sana katikati mwa uwanja. Asensio ameonekana na kudrive akipeleka majalo mengi sana, lakini hajafika kwa muhusika. Ameonekana sasa akitafutwa na amepatikana aliyetafutwa mrefu zaidi kuliko wote, 15 mgongoni, imekaa vyema. Giviana ametafutwa na kuchukua mpira vizuri kabisa. Sasa ni wadhifa wake namba 7 mgongoni, ni nyepesi sana kwa Heri, hajawa na manufaa yoyote yale kwa upande wake, hajipange upya ili aanze tena. Wekundu wa Msimbazi bado umiliki ni kwao, Bitondo nahodha akiwatuliza, bado wao ndo wamiliki wa mpira. Leon amepeleka mbele, lakini amekaa vyema kabisa na kulinda lango lake. Fernando Amisi, kipenga kimesikika cha mwamuzi, kuna amu pale, ni mtu wa maelekezo sana mwamuzi, kuna muda fulani busara inatakiwa itumike, lakini wameanza haraka haraka. Sasa ni upande Augustine amefanya madhambi na iPhone Pro. Nyuma ya boli Augustine. Augustine yuko pale, mguu wa dhahabu na kupeleka mbele sasa kutafuta namba 14, lakini amepokea vizuri kabisa namba 28. Sasa umiliki ni kwao, lakini ameblock vyema Silvestre na kuchukua mpira kirahisi mno. 9 ametafutwa lakini hajapatikana. Mwite 9 iPhone Pro umembahamba na kwenda nje, lakini bado kwenye eneo la kucheza. Line 1 amesema kwamba weka pale kwenye mita 6, umekwenda nje. Fernando Amesi ameupeleka nje, hajapokea. Augustine yuko pale, iPhone GR Neymar katikati mwa uwanja. Asensio amemtoa mtu vyema na kupata mateso makali sana. Asensio bado anaendelea kufanya kazi yake. GR Neymar amemwaga maji mengi sana kule. ABS Simba umembahambana kwenda nje. Mnyama anampelekea pumzi ya moto hodari, lazima waitike, lazima wakubali. Hapo bado mpaka mseme. Ni kona ya pili kwa upande wa ABS Simba, lakini kwa mchezo mzima huu ni kona ya tatu. ABS Simba akinufaika na kona mbili, lakini Hodari akinufaika na kona moja. GR Neymar yuko pale akisubiri kipenga cha mwamuzi kuamua. Ni nafasi nzuri ambayo anaweza kaandika bao akitumia akili nyingi. Neymar JR amemwaga maji mengi lakini imeshindikana. iPhone yuko pale lakini amekaa vyema kabisa katika eneo la kucheza. Sasa umiliki ni wa Hodari. Hodari wako vyema sasa, ni Mikidari katikati mwa uwanja ametafuta vyema Mariause. Mikidari hajamfikia, ni pesi ile ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa. Silvestre amekaa kwenye eneo lake la kucheza katikati mwa uwanja na kupeleka mbele, lakini Misifa yuko kwenye eneo lake la kucheza na kuklini mpira ule kwa kiwango kikubwa sana. Kipenga cha mwamuzi kimesikika kwamba ni offside. Ni offside ya kwanza ya mchezo.
Ngoja nikusearch hapo kwenye radio.
Yuko pale Moise, lakini kuna ishara mwamuzi anazitoa. Moise, kuna hali haijakaa sawa kwa upande wake, sintofahamu ziko pale.
Haraka haraka batubwire ikibazo kiri hariya ni hanze bahamagara abaganga. Ashobora kuba yavuye amaraso.
Katikati mwa uwanja amekaa vyema kabisa Wilson. Mikidari yuko pale, lakini imefanyika madhambi. Mikidari ameshafanya madhambi na unaelekea upande wa Hodari.
None yo mkuru atahamagaye abaganga.
Wameanza chap sasa.
Agiye kwinjira, agiye gushaka kwinjira.
Wekundu wa Msimbazi, Asensio ametafutwa mwiba kwenye mchezo huu wa leo na amepiga vipesi nzuri. Bado wanao wekundu wa Msimbazi, Asensio mmiliki wa mchezo na kumtoa mtu pale, lakini bado mambo yakaja sawa. Silvestre anajaribu mwenyewe, lakini ni mpira ambao una macho wala masikio. Ajaribu kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa mambo hayajakaa sawa. Hodari ametafutwa lakini hajapatikana. iPhone Pro, iPhone 9, lakini chini ya ulinzi mkali sana wa Augustine na kumbloku iPhone. Augustine amepokea kwa kifua, mmiliki na kwao juu sasa. Namba 15 ametafutwa na kupatikana Marius, lakini bado wao wenyewe ndio wamiliki. Givan amepeleka pesa ambayo haina macho iona mtu. Umiliki sasa ni wa Bitondo. Nahodha amepatikana aliyetafutwa Swedi Bitondo nahodha katikati mwa uwanja. Wilson mpeka vipesi kubwa kabisa kule. Misifa amekaa vyema katika eneo lake la kulinda, mwite Bridgman. Mikidari amepeleka mbali sana kumtafuta Omar, lakini hajapatikana Omari. Bitondo amekaa vyema, mwili mdogo lakini maarifa mengi sana. Kibendera bado kipo juu cha mwamuzi kwamba ni wa kurusha kuelekea upande
Hodari hawana mashabiki kweli.
wa wekundu wa Msimbazi wananufaika.
Buffalo lakini wakifika demi tena wote watajibu. Ah, Buffalo ni mbaya. Wametoka kiujinga kabisa. Uongozi ndio ulifanya.
Ni wa kurusha, wanufaikaji ni wekundu wa Msimbazi.
Walikuwa sawa jana. Kwanza wangenyakua iko.
Wilson, lakini umekuwa ni mwingi unakwenda nje ule. Sasa ni Omari.
Hodari mbona ilikuwa timu
Bitondo amekaa vyema, mwili mdogo akili mingi, umekwenda kutoa nje, ni wa kurusha kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi. Ni wa kurusha kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi. Moiz Rastaman, Mr Jamaica yuko pale. Mr Jamaica amepata kucheza naye Omari, lakini imeshindikana, umekwenda nje, umembaambaa ule, lakini ni kona, umeshakwenda nje, ameutolea nje.
Yari kuza kurya atari hosesi.
Mikidadi anamwachia wazifa Augustine. Mguu wa dhahabu yuko pale Augustine ndo alipewa wazifa kupiga mipira ya kutenga. Hebu tuone mguu wake utafanya nini? Je, ni dhahabu kweli kweli au anatudanganya tu? Augustine anatoa ishara ya kwamba anapandisha hivi.
wamefunga.
Amepeleka mbele Augustine, majalo mengi sana ni kosa lakini imeshindikana.
Pala kutanua pa.
Weka hapo kwenye mita 6. Hamna shida iliyojitokeza hapo bana, heri tuliza pumzi. Mpira ni wa kawaida huo. Ni Baruta head coach wa timu ya Hodari hajaridhika na matokeo mpaka sasa. Maybe alipangilia kwamba anaweza kapata bao dakika 15 lakini imeshindikana mpaka sasa na kumsimamisha mchezaji mwingine ili mambo yakae sawa. Kuna sehemu pamevuja. GR Neymar katikati mwa uwanja sasa akidrive vyema. Pesi imerudishwa kule kule kulikotoka lakini imekuwa ni nyingi sana. Amekaa vyema kubabatiza mtu. Amekaa vyema Silvestre na kufanyia madhambi.
Ni yule goli.
Amefanyia madhambi na Givan Kabananga. Mpaka sasa mchezaji hatari kwenye uwanja huu ni Asensio, Marcos Asensio. Msimsahau Mr iPhone Pro, iPhone 9 Pro ambaye ni Augustine Shabani Pro.
Ni asubuhi sana, lakini sio asubuhi kwa mtu ambaye anataka matokeo na kusimamisha mtu mwingine kabisa. Kutaka kufanya sabu na ubao umuite mtu, lakini pia umuingize mtu mwingine. Kutokuridhika na matokeo na kupaezeka palipovuja ni jambo sahihi kuliko kusubiri uadhibiwe. Silvestre nyuma boli anapeleka mwingi katikati mwa uwanja, wamekaa vyema watu wa Hodari, akifuata Augustine, lakini umekuwa ni mwingi sana. Silvestre, iPhone Pro yuko pale, iPhone anapeleka majala, lakini umeparazwa kwa kichwa katikati mwa uwanja, bado umiliki ni kwao na wanapewa faida wekundu wa Msimbazi kwamba wamefanyia madhambi. Sabu imefanyika ya lazima asubuhi kabisa, na ubao umemwita mtu mapema mno kabisa, lakini anapewa pongezi kubwa kwa dakika alizocheza, kwani ameonyesha kiwango kizuri. Vedasto Stefano ubao umemwita, lakini 20 kutambulisha mchezoni na kuchukua nafasi yake. Kochi hajasubiri mambo yaharibike, bali amefanya sabu ya mapema kabisa ili mambo yakawe sawa kwa upande wao, na wameruhusiwa sasa kupeleka mpira mbele. Majalo mengi sana wameparazwa kwa kichwa, wamekaa vyema watu wa Hodari. Leonard ndio ametambulisha kwenye mchezo na amegusa mpira. Leonard umepelekwa kushoto huku, Augustine ametafutwa lakini amekaa vyema. Silvestre umiliki bado ni wa kwao, yuko pale na kuwatoa watu wawili na wamekubali. iPhone Pro Max imetolewa vyema kabisa na inapelekwa mbele sasa kutafuta aliyekuwa wako, lakini imeshindikana. Heri yuko pale kugadi lango lao likae sawa kabisa, sio Asensio, hata sisi tunayo yaliyomo yamo yamejaa sana kabisa. Amekaa vyema sasa ni wekundu wa Msimbazi katikati mwa uwanja. Wilson amemwona Silvestre na umefika vizuri kabisa. GR Neymar amerudisha nyuma kuanza zero kwa kijana mdogo huyu, bado umiliki ni kwao. Leonard ingizo jipya amepeleka mbele sasa, umefika kwa sehemu husika inayotakiwa na kutoa watu wawili, wamekubali vyema. Migaragio sababu mgongoni, yes, amekaa vyema Mikidadiro, lakini amna kitu, hajafanywa madhambi. Mikidadi katikati mwa uwanja amepatikana aliyetafutwa 28 Omar, lakini bado umiliki ni Mikidadi. Valentine anasema amefanya madhambi. Leonard yuko pale, ingizo jipya lakini ameuacha. Misifa kitambaa mkononi, 5 mgongoni, anaweza akafanya kazi kubwa siku ya leo na ya kutukuka. Maelekezo mengi sana kwa mwamuzi wa timu ya Hodari, Aiza Mwiti head coach aliyepewa wadhifa kupiga mipira ya kupiga. Augustine yuko pale 70, Augustine mguu wa taabu. Alejandro Balde ameruhusiwa. Augustine amepeleka mbele kabisa na kujaza mwenyewe Augustine, lakini imekuwa ndogo sana kwa Heri na ameuanzisha haraka haraka kwa Silvestre. Ametolewa vizuri kabisa Omari. iPhone Pro, iPhone 9 katikati mwa uwanja amepatikana aliyetafutwa ambaye ni Albert, na madhambi ameonekana na mwamuzi. Silvestre ameanza haraka haraka. Asensio Marcos, Asensio bado na yeye mwenyewe Asensio Marcos akitoa mateso na kuwasulubisha watu wa Hodari. iPhone Pro umeupeleka mbele sasa ni iPhone, lakini imeshindikana, umekuwa ni mwingi sana kwa goalkeeper Fernando Hamisi na kugadi. Augustine amemfinya mtu vyema kabisa, ni Omar Mikidadi mbele ya Asensio. Umiliki sasa ni wa wekundu wa Msimbazi na kumtoa mtu vyema kule. Mikidadi anapewa mateso makali, anapelekwa vipesi, imefika vyema kwa iPhone Pro. iPhone good save, iPhone again, super save, no, amna kitu bado. Umiliki wa Hodari na wameklini pakubwa mno, Tanzania kwamba hauna madhara, lakini manusura uzamishe jahazi la watu wa Hodari.
Ilipigwa vizuri kabisa na iPhone Pro 9 mgongoni, akaweka shoti kubwa nyuklia ya kibabe mno, lakini Fernando Amisi amegadi na kuonyesha umahiri wake mkubwa sana.
Mkono mpira ndio
Golikipa angefungwa pale, ingekuwa ni mzembe sana.
hawamchungi Asensio.
Kupotea yako na kupotea kwa
Hawamchungi yule na
Yuko chini Silvestre, mchezaji wa zamani wa Fizira, alifanya makubwa pia kule, ikaona haitoshi, wekundu wa Msimbazi wakamuita Joe Baba, njoo tufanye kazi ya ziada huku AB1 Simba kwa wekundu wa Msimbazi.
hawamchungi yule Asensio. Wakimkaba ule Asensio amemaliza kila kitu.
Kumkaba sio kipengele sasa babu. Asenso
Angekuwa anajua
Umepewa pesi, kipa yupo hapo, wewe usipige.
ila alipewa kwenye
Na ametulia, amekunywa maji, amepoa. Silvestre majalo mengi sasa kutafuta bao la uongozi, lakini imeshindikana. Amekaa vyema Wilson. Hey.
wakimkaba ule Asensio
Wilson amepiga mbele, lakini umekuwa ni wa kurusha. Kuna watu wengine hawawezi kujaribia katikati mwa uwanja. Agustine yuko pale. Agustine again amepeleka mbele kabisa, lakini umembaambaa na kwenda nje.
wanaweka mizana mtoano. Hii ni mtoano.
Silvestre Bitondo el Capitani katikati mwa uwanja. GR Neymar, damu ya Brazil, amemtafuta Wilson na amepatikana vizuri kabisa. Ni wao wenyewe kujichesheana tu. Leonard mpiga vipesi, lakini imeshindikana. Wilson ameupoteza mbele ya kijana mkakamavu kabisa Omar. Bado Omar nao mwenyewe anampeleka mbele, lakini ni mpira ambao huna macho, hujamfikia mtu. Morrison alikuwa anatafutwa. Leonard
Yaani wafunga. Watu wanachezea huku nyuma
Wilson amemtafuta iPhone Pro, amepatikana iPhone 9 Pro iPhone amepeleka mbele sasa kumtafuta namba 10 mgongoni, lakini imeshindikana.
Pale kupanda. Yaani kama wanataka
Misifa vyema kabisa, lakini bado umiliki na wekundu wa Msimbazi. Yuko chini mchezaji wa wekundu wa Msimbazi John Albert. Ni free kick ya hatari kabisa, ni sehemu muhimu kwa mpigaji muhimu. Nani kupewa sehemu hiyo na wadhifa wa kuandika bao la kwanza kwa AB1 Simba.
boss
Nakumbuka kwenye uwanja huu wa Baba Juma Stadium, Amos aliwahi kufunga goli kama lile. Amos wa AFD dhidi ya Regideso aliuweka kwenye wavu. Bado Valentini anahesabu miguu yake 9 akihakikisha sheria zinatafsiriwa vyema kabisa. Wadhifa wa kupiga mpira huo wa kutenga ni Leonard, macho yake akiwa vyema kwenye mpira, macho akiwa vyema kwenye nyavu, akitamani kuuweka kwenye wavu na kujizolea sifa siku ya leo. Lakini kwenye ukuta huo kuna Misifa pia, na ni mchezaji mzuri, beki hatari, usimsahau goalkeeper Fernando Amisi. Je, ni ukuta wa Fernando Amisi au ni ushambuliaji wa Leonard kufanya maajabu kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium? Kaza macho,
Na bareke.
kipenga kinasubiriwa, ameruhusiwa Leonard.
Wawe makini.
Leonard amepeleka majalo mengi lakini imeshindikana. Amekaa vyema kabisa kwenye eneo lake la kucheza. Fernando amepokea Leonard mwingine na kurudisha nyuma, lakini wameuklini pakubwa mno, ila bado umiliki ni wa wekundu wa Msimbazi. Asensio amekaa vyema kabisa, 28 Omari. Sasa Morris Mikidadi, lakini GR amekaa mbele kumtafuta John na imefika wakitunishana misuli wanaume wawili. John ampika vipesi nzuri sasa, lakini Misifa kwenye eneo la kucheza na kugadi mpira vyema. Leonard katikati mwa uwanja ametafutwa vizuri Morris na amepatikana katika eneo la kutafutwa, lakini amemwachia vizuri, lakini umebatiza tena. Omari amemtoa mtu mmoja, Wilson anapata mateso katikati mwa uwanja wazee. Umepelekwa kule kumtafuta Moise, Mr.
sasa uko na haya.
Jamaica Moise.
Yaani Omar
Moise amefanyiwa madhambi.
Wameanza sasa kuonekana kidogo kidogo.
Sasa possession ni 50-50 pande zote. AB1 Simba anashambulia, lakini Hodari pia anashambulia. Nani kuibuka na ushindi siku ya leo? Macho na masikio ya wapenzi wa soka yapo kwenye viwanja viwili, ni Sevu Stadium na Baba Juma Stadium.
Nyuma ya boli ni Moize Mr. Jamaica Rastaman na ameruhusiwa katikati mwa uwanja sasa akitafuta Morris 15 Morris, lakini kitambaa kimesikika cha Ramadhani Kayoko, Amini Kipyenga, na kitambaa cha Ramadhani Kayoko kikisema kwamba ni offside ya muda mrefu amekaa Morris. Wilson yuko pale na ameruhusiwa na Valentin katikati mwa uwanja. John amekwenda juu lakini amepokea vyema kabisa namba 14 Givan akitafuta Morris, lakini Bitondo amekaa vizuri na kulinda ukuta wake. Bitondo amemtafuta Leonard, bado umiliki ni kwao bado. Swedi iPhone Pro Swedi again amepelekwa mbele, lakini Misifa amekaa vyema na kulinda ukuta wake usidhurike. Ni kona ya 4. Unufaiji na kona nyingi sana ni ABS Simba 3, lakini Hodari akiwa na kona moja. Wameanza haraka haraka, Asensio akipandisha kona hiyo sasa. Leonard ABS Simba imetoka, ni ameponya good save. Misifa anafanya kazi ya ziada kwenye mechi ya leo. Misifa baba.
Ujana umuntu bajamishe mtu harari. Haja ni mumu. Akomeye.
Fernando Amisi ameruhusiwa na Valentin.
Urabona bariko baramurikirana ubu.
Amepeleka mwingi sana. Agustine ameshinda kuonekana Johnny wa kwanza. Lakini iPhone Leonard
Oya n'igitumba tumba shabasize.
Hey, uko pale pale Leonard mmiliki bado. Asensio ameunyang'anya mpira ule. Sasa anawatesa watatu, wamewakusanya wote, twende huku na kutoa pesi nzuri kabisa. Vipesi bado ni Asensio. Asensio bado anao yeye mwenyewe, lakini Misifa amekaa vyema kabisa na kulinda ukuta wake. Anafanya kazi chafu, mzee wa kazi chafu Misifa. 5 mgongoni, kitambaa kimekaa. Omari Misifa again. Amepeleka mbele kumtafuta Morris na ameupokea vyema, lakini ameuparazisha. Silvestre katikati mwa uwanja, Neymar damu ya Brazil. Silvestre again. Mbrazilo mweusi. Brazilia mweusi bado ana mpira mguuni. Asensio ametafuta lakini amekaa vyema Augustine. Sasa umiliki na Givan. Morris amemtafuta lakini kitambaa kipo juu kwamba ni offside. Morris umefanya offside. Asensio ametafuta Silvestre. Amepatikana sasa John. Umiliki ni kwake John, 10 mgongoni. Johnny Silvestre amejitokeza, bado anaumiliki vyema. Silvestre majalo mengi sasa, lakini amekaa vyema Misifa na kufanya kazi chafu. Omari miliki sasa ni kwao, lakini amekaa vyema Neymar, damu ya Brazil. Nemo Marcos Asensio Mwespanyol ameuondosha kwa kiwango kikubwa mpira huo, yuko pale na kuondosha Omar. Silvestre Neymar. Ni half time 45 imetamatika kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Ni kivumbi na jasho leo, ni lazima mmoja patikane wa kwenda kwenye hatua ya 8 bora, sio ombi, ni lazima. Endapo watashindana kwenye 90 inabidi wapelekwe kwenye mikwaju ya penalty. Mimi ni Filsoni Munasi ele Profesa Mosi na Omi Kikofia ndani ya Kasaco Media tukinguruma vizuri kabisa. Tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead.
Hii ni yetu sote.
Wameletwa tena kwenye pichi AB1 Simba dhidi ya Hodari. Mwenye uwanja siku ya leo ni Hodari, ndo anamkaribisha AB1 Simba wekundu wa Msimbazi. 45 ya kwanza milango ilikuwa imenuna kabisa, mpaka sasa milango imenuna ni 0-0. Hamna mtu kutikisa nyavu. Wameitwa tena kumalizia dakika 45 zingine. Lala salama hii. Ukinyosha umenyosha kweli. Dua nyingi sana kwa wachezaji. Na wamekaribishwa upya kwenye uwanja wa Bajuma Stadium na wameanza. Umetolewa mtu vyema kabisa pale na Moise Moshi Leonard wamepoka mpira ule, sasa ni Silvestre Neymar Silva John Neymar amepokwa mpira ule, bado umiliki ni kwake Augustine, ametafuta Omari anao mpira mwenyewe sasa, amepewa mpira Omari, lakini amekaa vyema Bitondo. Sasa ni wakati wa wekundu wa Msimbazi, lakini bado umiliki umepokwa. Moise yuko pale, lakini ni wa kurusha kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi. Wameanzishwa pumzi ya moto kabisa dakika ya kwanza hii ya mchezo. Ni wa kurusha, yuko pale Moise na kuanza haraka haraka, umefika kwa muhusika Morris, lakini kwa ulinzi mkali sana wa Leonard. Sasa ni katikati mwa uwanja GR damu ya Kibrazil akimtafuta iPhone 9, iPhone 9, iPhone
Defense mara organize defense.
Augustine Shabani Pro iPhone. Mambo hayajakaa sawa, ni Misifa na Odha amemdanganya Asensio. Sasa ni Moise Mr Jamaica Rastaman. Rastaman amemtafuta vyema Leonard na amepatikana. Leonard sasa nao mpiga vipi pesi nzuri Leonard. Yes, umepokelewa vizuri kabisa, lakini Kidadi bado anao yeye mwenyewe, hamna kitu. Mikidadi, simama tucheze mpira. Ulinzi mkali wa Leonard Mkabwa. Marcos Asensio damu kutoka pale Spain. Mwamuzi amezuia mpango na kuomba radhi. Ameanza haraka haraka Wilson John ametafutwa, lakini amekaa vyema kabisa namba 14 Given katikati mwa uwanja ametafutwa Morris, lakini Silva amekaa vyema kwenye eneo lake. Silva bado akimtishia misuli na Morris ni wa kurusha kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi. Faida ni ya Hodari. Morris Leonard amefanya madhambi Leonard kwa damu ya Kibrazil. GR Neymar Mbrazil mweusi. Silva yuko pale katikati mwa uwanja ametafuta John, lakini wameuklini kwa kiasi kikubwa sana na kijana namba 17 Eric Nyange. Umiliki sasa ni wa wekundu wa Msimbazi. Marcos Asensio Mwespeni huyu Marcos Asensio ameamua yeye mwenyewe. Asensio alijinyosha, hajaugusa mpira ule na umembamba na kwenda nje. Majaribio mazuri sana kwa Marcos Asensio, mtu kutoka nchini Spain. Moise bado Mikidadi, kitambaa cha ONS4 line 1 kimesema kwamba ameshatoa nje Mikidadi. Nyuma ya boli 17 Leonard ameanza kwa Misifa, amekaa vyema. Bridgman bado miliki na kwao Swedi umerudishwa kwa Marcos Asensio, lakini wametulishana misuli vizuri na kuzongwa zongwa pale. Bado Moshi anampa kazi nzito Marcos Asensio na umekwenda nje, ni wa kuweka kwenye mita 6. Marcos Asensio tuliza pressure, mwamba kutoka Spain.
Acha mkarashughulikia ngao
Fernando Amisi anaambiwa kwamba fuata sheria 14 amini 17 na sheria ndogo ndogo za ligi hapa nyumbani.
Kuva ya match ndababwira uwo mva match gaja
Fernando Amisi Katikati mwa uwanja Mikidadi amepatikana, amechezea kisikino Leonard sasa nao nakitoa pressure kubwa. Mikidadi again katikati mwa uwanja, Mikidadi amepushiwa kwa mkono na mwamuzi ameona amecheza madhambi Leonard. Ma Leonard ni wawili, kuna Leonard namba 20 wa upande wa Hodari, lakini kuna Leonard namba 17 upande wa AB1 Simba, wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya kwanza. Moize, sio Moize Katumbe, huyo ni Mr. Rasta as Mr. Jamaica. Rastaman amepeleka mbele sana mwingi huo, lakini umekuwa mdogo kwa kapteni Bitondo. Amepokea Leonard na kukosa kwa hesabu zake. Asensio Marcos sasa mtafuta Silva, ameonekana katika eneo la kucheza. Silva amepiga vipesi kumtafuta John, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ameupoka mpira ule Leonard na kufanya madhambi mwamuzi wakati ameona hilo, na amepatikana sehemu nzuri. Gevan amemtoa mtu mmoja na amekaribia kutolewa, amerudishwa kwa Leonard. Leonard amepatia Mikidadi. Sasa Moize kwa presha kubwa sana, lakini umekwenda nje, umembaambaa, haujana manufaa. Matengenezo amekuwa ndivyo sivyo. Ametafutwa namba 14 Swedi Wilson amepatikana, lakini Mikidadi amechukua mpira kirahisi sana. Moize Leonard ametafutwa Mikidadi 7 mgongoni, amemtoa mtu vizuri kabisa Mikidadi, lakini bado umiliki anazongwazongwa pale na kuklini. Amekaa vyema Moize na kupeleka juu akitafuta Morris. Amepokea kwa kichwa vizuri kabisa, umekwenda nje. Kona ya kwanza ya mchezo kipindi cha pili, lakini kona ya tano kwa ujumla, kona mbili zikiwa kwa Hodari, lakini kona tatu zikiwa upande wa wekundu wa Msimbazi AB1 Simba. Augustine nguo wa dhahabu ndiye alipewa wazo kupiga mpira ile ya kutenga. Augustine ameruhusiwa na mwamuzi. Augustine amepeleka majalo mengi sasa, ni Tora ameplaza kwa kichwa lakini imeshindikana, ameclean vyema kabisa, lakini bado umiliki ni wa kwao. Ameuparaza Gevan lakini ameopoka. Katikati mwa uwanja ametafuta iPhone Pro Max lakini amepokea vyema Johnny na kuondoshwa na Moshi. Umiliki bado ni wa iPhone. Katikati mwa uwanja Silva bado anatesa mtu kule. iPhone Pro Max ametafutwa. iPhone anapeleka vyema kabisa kwa Asensio. Asensio anamdanganya mtu, Asensio anatoka pesi nzuri lakini pesi imefika kwa Mikidadi sehemu ambayo sio sahihi. Anapelekwa mtu huku Mikidadi na umekwenda nje. Kipenga kinasikika katikati mwa uwanja na kadi imetolewa, haiji bure hiyo. Anasema kwamba kuna mtu amefanya madhambi, niliacha advantage lakini ile kadi niliiweka. Moshi anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi na kwa mchezaji wa kwanza kuandikwa na yellow card ya Valentine. Pumzi ya moto sana kwa kijana yule Bridgman Misifa, 5 mgongoni. Leonard nyuma ya boli, Mkambwa. Mkambwa Leonard, Marcos Asensio Mwespanyol. Marcos Asensio ameubaraza mwingi, umekwenda nje. Moise ametafutwa na amepatikana. Leonard amepiga pesi kofi ile, aiza pesi kijiko, lakini Silva amekaa kwenye eneo la kucheza na kuondosha mpira ule kibabe mno, lakini hujana bali sana, bado anao Augustine na kufanya madhambi na Silva, lakini mwamuzi anajisachi na kutoa yellow card ya pili ya mchezo inamfuata Silva, huku kadi ya kwanza ikimfuata Moshi, lakini ya pili imemfuata Silva. Sare sare kwa upande wa makadi. Leo lazima kieleweke kwenye uwanja wa Bajoma Stadium. Amesimama Augustine, hana muda kupoteza dakika, kwani anatafuta ushindi wa lazima.
Ntibari mu buruhuko, bari kurya uwo mwana.
Agustine yeye mwenyewe ndio yuko pale kuweka mpira ule ndani, lakini ukumbuke pia kuna Bitondo, beki bora kabisa, beki mahiri, mwili mdogo lakini akili mingi. Je, ni safu ya ushambuliaji ya Augustine au ni Bitondo kuzuia mpira huo? Umepelekwa majalo mengi sasa kule, mparaza kwa kichwa, amepokea vyema namba 17 lakini imeshindikana kutoa umiliki na kwa bado Simba. Ni ukatili mno unaofanyika Baba Juma Stadium. Wamenyanyuka mashabiki wa Hodari. Wekundu wa Msimbazi hawaelewi nini kinatokea hapa. Kikatili mno. Ni mpira kama una madhara kwa upande wa wekundu wa Msimbazi. Ikapelekwa pesi nzuri, pesi maziwa. Augustine ikaparaza watu, ikagusa watu, lakini ukaweka kwenye wavu. Na wavu ukampa Sigrid Valentine kwamba umekutika. Umeingia kwenye wavu. Saa ya mwamuzi Valentine ikalia tin tin tin. Wavu umeitika chwa. Misifa dance inapigwa hapa ya Kijamaika reggae. Morris anaandika goli la kwanza kwa upande wa Hodari. Ni hatua ya 16 bora. Nani kuvuka Baba Juma Stadium? Nani kuwa bingwa? Furaha tele tele Burundian, furaha tele tele kwa upande wa Hodari, lakini ya Simba waelewi. Vikao ni vingi sana wakijadiliana nini wafanye, lakini ndio hivyo, njoo kati tuyajenge, njoo kati tuyaanze tena, hamna namna. Kulevel scoreboard, aiza kuandikwa bao la pili. iPhone Leonard Wilson amepoka, amepokea sasa, ni Leonard amerudisha mpira ule, lakini miliki bado ni kwao. Augustine amepeleka mbele kabisa, amazing sana, bado umiliki ni kwao. Omar akiwatesa watu kule, amepeleka mbele, lakini amekaa vyema kabisa goli jamaa Bitondo. Neymar, damu ya Kibrazil, akimtafuta vyema, lakini ameshindwa kupatikana. Bado umiliki na kwao Leonard. Leonard anao yeye mwenyewe sasa katikati mwa uwanja, damu ya Kibrazil. Leonard ametafutwa Asensio Marcos, damu kutoka Spain, lakini Misifa amekaa vyema. Ni Burundian damu, kijana ndaheshimie huyo, akifanya vyema kabisa na kuwatesa watu, sio ubeki tu, hata kuwatoa watu anaweza. Anapongezwa vikali mno na mashabiki. Yuko chini Bridgman, ile imepigwa vyema kutoka John akipokea vyema, lakini Mosha amekaa kwenye eneo la kucheza vizuri kabisa na kuonyesha mshusho wake mkali. Sasa anatafuta Augustine, amepokea vyema kabisa Philip Leonard. Philip Grana awekewa, lakini Heri amesema kwamba kwa wakati huu hauwezi. Bado mmiliki ni wa kwao Philip, na ni offside amefanya Philip, mfungaji wa bao mwite Philip Marios Silva amepelekwa mbele sasa, yuko pale iPhone, lakini Augustine anakwenda kuondosha majalo yale kwenda nje kabisa. Sasa mzee unasoma tofauti sana kwenye mechi ya leo, ni Abe Simba nyuma ya bao moja. Maadhabu hayo yamefanyika kwenye uwanja wa Augustine na upeleka mbele kumtafuta yule yule Mbappe. Ameucheza vyema kabisa kutafuta Leonard, 20 mgongoni, imesoma kabisa na imeonekana Leonard Augustine, majalo mengi sana huku mbele, lakini hamna mtu wa Hodari Ebuela Leonard ametafuta Joni, lakini Asensio ameonekana vyema kabisa akimilikiwa Asensio Marcos Mwespanyol huyo katikati mwa uwanja ese damu ya Brazil kutoka Espanyol imeenda Brazil, mpelekwa mbele kwa Silva kule. Majalo mengi sana kumtafuta Asensio John, lakini amekaa vyema Misifa na kuclean mpira huu ameutachi kwa kichwa Neymar, lakini Mikidadi ameutoa, amepokea vyema pesi Filipo anao yeye Mikidadi bado anatumia akili yake vyema. Mikidadi Philip umiliki sasa umeenda kwa Asensio akitafuta Swedi, lakini amekaa vyema kabisa ingizo jipya Jamaica Mister, lakini ameshindikana. Asensio ameuanza haraka haraka kwa Neymar GR, bado amekaa vyema Moshi, kiungo punda huyu jamaa anafanya kazi chafu. Leonard amepatikana Mr iPhone, lakini amekaa vyema na kulinda huo mpira katikati mwa uwanja. Sasa Mikidadi amepeleka mbele sasa kumtafuta mfungaji wa bao, ameuparaza kwa kichwa na kwenda nje. Philip Leonard yuko pale, ni haraka haraka, hai hai, damu ya Brazil. Wilson Bitondo amepeleka mbali, lakini amekaa vyema na kujibu kwa kifua. Augustin bado unazongwa zongwa, upo kwa juu na umepokelewa kwa kifua. John Neymar, damu ya Brazil, Brazil, lakini ameshindikana, amemilikiwa vyema. Valentine anatafsiri kwamba ni madhambi amefanyiwa damu ya Brazil Neymar. Mwite Zakaria Nestor. Misifa anahitaji kulinda lango lake vyema lisidhurike na bao moja liendelee kuishi, lakini kwa wekundu wa Msimbazi lolote lawezekana, usiwakatie tamaa. Wekundu wa Msimbazi kutoka zone ya kwanza, AB1 Simba yuko pale Wilson na damu ya Brazil Neymar Nelson. Maelekezo mengi sana, nini kifanyike, vikao vya dharura vya hapa na pale. Neymar ameupandisha mwenyewe, ameuchopo, amekaa vyema. Misifa mzee wa kazi chafu, mzee wa kuwachafua, amepokea sasa Swedi, lakini ameupokea vizuri Moshi. Mikidadi katikati mwa uwanja, Omari Leonard, ingizo jipya hilo, akitembea nao vyema, akiwazungusha watu. Mikidadi amepatikana, lakini madhambi yamefanyika na kuna mtu anaitwa kule,
Hapana, niko kinishirikemo.
anaambiwa atulie Swedi
Oyaye.
na acheze mchezo wa kiungwana na sio vita.
Hapana.
Tupeleke matokeo mazuri nyumbani, lakini sio majeruhi. Yuko chini Mikidadi,
Hapana.
Izotsinda sizo ihura n'izohura na Rapide.
ni free kick kuelekea upande wa wekundu wa Msimbazi. Nyuma ya boli ni Isengimana Isengiva Augustine, naye pia na Augustine mwingine, Augustine namba 8, lakini Augustine mwingine 47 amemwachia Moise Mr. Jamaica Rastaman.
Naba nkalira nubu kanibe ubu nyene bihetse ubu nyene.
Jamaica Rastaman Moise, majalo mengi sana, unapokelewa vyema na Omari. Omari bado umiliki na kwao, sasa ni mfungaji wa bao, anaweza kajaza nyingine. Ni ukatili uliotukuka Baba Jumba Stadium, yanashuhudiwa mabao mawili hapa, kikatili mno. Ni Filipo, goli la pili. Wafaransa wanasema debire.
Ni mpango ulioonekana kama una madhara kwa upande wa AB1 Simba, lakini ukazaa madhara makali sana, madhara makubwa mno. Heri haelewi, vikao ni vingi sana. Maybe mziki wa AB1 Simba utazima sasa kwenye uwanja huu. Jua la ushindani liko upande wa Hodari 2-0, amewakalisha AB1 Simba. Mnyama amekula majani siku ya leo. Wewe ni nani ukatae? Wewe ni nani hata upinge? Imeitika chuo. Valentine mwamuzi ameweka kati. Furaha nyingi sana Burundiani. Ni Igo, bendera ya Igo iko juu kuashiria kwamba ni furaha kali inaendelea. Filipo alifanya hivi kwenye mechi ya Hodari na Gisboro na anakifanya tena siku ya leo kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi AB1 Simba kwa kicha Augustine
Na maana mashambulizi wanatengeneza mengi, lakini hakuna mshambuliaji wa kuhakikisha kwamba
ameutoa ni wa kurusha.
Wanachokifanya Hodari ni kutumia nafasi ambayo anaipata.
John
Ukiangalia magoli yote ya kawaida, yani ile ya kujaribu. Goli la kwanza kujaribu.
Silva, lakini imeshindikana.
Hivyo hivyo
Nyange amekaa vyema,
kosa ni mabeki
Bitondo nyuma boli. Yango ameonekana amepewa mpira huo
mpaka sasa
katikati mwa uwanja. GR Neema
lakini matokeo ndio hapo chini.
Silva,
Nani?
lakini wamepoka mpira sasa, ni hatari kubwa kwenye lango, imeshindikana kwa upande wa Philip aliyepewa mpira wa bahati.
Chini ya kiwango sana leo. Mechi ambayo
Huyu jamaa ameshindwa kuandika bao la tatu kwa upande wake.
mechi ya CD
Nyange amekaa vyema, Agustine yuko pale na kublock mpira ule, mguu wa dhahabu Leandro Balde imeshindikana. Bitondo amekaa vyema kwenye eneo lake na kumuita golikipa Heri, njoo uchukue mpira bana.
sana yani chini. Kwanza yeye ndio aonekana.
Katikati mwa uwanja Misifa ameonekana kwa kifua na kublock vyema Moshi Mikidadi ametafutwa Moize, sasa ni wakati wa kula faida kwenye uwanja wa Bajuma Salem. Moize amepeleka vipesi nzuri kabisa cross, ameonekana Omari, hamna shida pale, bado umiliki ni wa wekundu wa Msimbazi. Heri ametokea na kuchukua mpira ule. Sasa ni katikati mwa uwanja ametafuta John Nyange, ameukosa, amekaa vyema. Sasa ni Misifa Moshi katikati mwa uwanja akidrive vyema kabisa. Leonard Augustine, Leonard again, vipesi imepokea vyema, lakini Nyange sasa ni Mikidadi, ni off target. Mikidadi angetulia vizuri tu angeandika bao la tatu kwa upande wao, na AB Simba wakabaki kwenye vilio vikali sana. Ni wa kuweka kwenye mita 6. Heri Bitondo nafika vyema sasa katikati mwa uwanja, amekaa vyema Augustine Leonard amepokea vyema sasa, ni Moshi katikati mwa uwanja, kiungo punda huyu ametafutwa Moize, amepatikana Rastaman Mr Jamaica, amerudisha kwa Misifa. Nahodha ametafuta mfungaji wa bao na amekwenda juu, lakini imeshindikana kuchukua mpira. Silva Wilson Bahati katikati mwa uwanja amekaa vyema Nyange. Huyo Nyange apimwe DNA vizuri, jina la Nyange ni jina la Wakongomani hilo, tena wabembe kabisa. Takiwa Nyange angaliwe DNA yake fresh, ni mtu wa wapi? Offside nyingine ya Philip amefanya. Yuko pale nahodha wa AB1 Simba wekundu wa Msimbazi Bitondo ameanza haraka haraka kwa Yango. Silva ameonekana Leonard Asensio amepatikana. Sasa ni mtu mbadi, lakini Misifa amekaa vyema na kuklini mpira, lakini bado hujatoka. Ni wa kucheza, ni wa kutema. Silva ametokea na kupeana kikoi kizuri kabisa, lakini kikoi hakina faida wakati mnaongozwa mabao mawili. Mwamuzi ameingilia mchezo Valentine. Faida ni ya kwa wao wenyewe watu wa AB1 Simba, na amepewa mpira ule Neema GR. Majalo mengi sana. John alipiga heda nzuri sana, huku mwamuzi haelewi imepelekwa wapi ile.
Au amegandisha.
Ile picha tutainunua.
Johnny aliganda hewani kwa sekunde kadhaa na kuiweka heda sehemu inayotakiwa, lakini haijafika.
Sasa kuna nini tena?
Kuna sintofahamu za wachezaji, inawezekana ni imani za kishirikina wanazoziamini. Misifa nyuma ya boli na odha, mzee wa kazi chafu, mzee wa kuwachafua, anafanya kazi ya kutukuka kwenye uwanja huu wa leo. Bridgeman Mikidadi anatafutwa,
Nikidadi.
ameuacha nje. Omari Leonardi GR Neymar ametafutwa na amepatikana.
Hiyo Omari msimu ujao lazima achezaji. Omari.
Sasa ni Omari
Ndio ishi na nani?
akipelekea moto, lakini imeshindikana. Bitondo amekaa vyema kabisa,
Ndio
Bitondo yuko vizuri.
28.
John
Ndio nyoja lazima bilombea.
wanao sasa ni Philip na Ebuela, lakini Augustine ameupokea vyema mpira huo na kumtesa mtu. Silva amepewa mateso, mwamuzi amesema hamna kitu, usinidanganye bana. Mwamuzi ameiona na kufanya madhambi ya kusudi, lakini
Pale amejiangusha.
inafanyika
Akugusa mchezaji hakuna rushwa.
unafanyika ukubwa dawa.
Yaani kwenye mpira ni fair play.
Sasa ni faida ni ABN Simba. Ebuela yuko pale, Ebuela ameuanza yeye mwenyewe, yuko pale Misifa mzee wa kazi chafu. Augustine kwa Augustine amekaa vyema kabisa. Asensio amenyang'anywa mpira lakini bado umiliki na kwake mwenyewe. Asensio katikati mwa uwanja, John amepatikana sasa, ametafutwa vizuri kabisa mpeleka, lakini imeshindikana, imekuwa ni ndogo sana kwa Fernando.
Kona hiyo.
Ni kona imeonekana vyema, anawahi haraka haraka sasa. Ni damu ya Kibrazili, Brazil mweusi yule, ameanza na mdogo wake Silva wa damu kabisa, ameuharibu mbele ya Augustine. Ebuela anawahi chapchapu, anauchukua Ebuela na kuanzisha kwa Silva. Kitambaa kipo juu kwamba mrushaji Ebuela urusha vibaya bana.
Yicaye hariya.
Dakika zinazidi kuyoyoma kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Uongozi ni wa Hodari 2-0, lakini ABN Simba wekundu wa Msimbazi zoni ya kwanza hawaelewi. Kwa upande wao ni 0, au muite mtungi au liite liai. Augustine Silva ameparaza kwa kichwa, lakini amekaa vyema kabisa. Philip yuko pale ametafuta Mikidadi Heri kwenye eneo lake la kudaka na ameuchukua kabisa mpira ule, ameunyaka katikati mwa uwanja, amekaa vyema Mosh.
Misukura itumike.
Omari Moise Augustine Omari Philip, mfungaji wa mabao mawili yote, aking'aa vyema kwenye mechi ya leo.
Hapo huyo. Yo.
Kuna mtu ametolewa lakini imeshindikana, bado umiliki ni wa Brazil mweusi GR Neymar Junior kwa mdogo wake wa damu kabisa Silva. GR again amepeleka mbele, lakini hapo kufutwa vyema. Mikidadi bado anao yeye mwenyewe, mrudisho kwa Omari sasa, lakini hamna kitu. Simama tucheze mchezo bana.
Amecheza balo pale.
Ameona pale, ameona ile ni mpira.
Pale ameona vizuri kabisa.
Silva anao yeye mwenyewe Silva katikati mwa uwanja, Silva Neymar
Wanacheza mpira matokeo wenyewe tu kupenda kwao.
Mbrazil mweusi, lakini amekaa vyema kiungo punda na kipenga kinasikika. Mikidadi yuko chini.
Maliza game bwana, ishaisha hiyo.
Zimesalia dakika ndogo sana mchezo huu kutamatika.
Wamekufa na maiti yao.
Maiti yamefufa fofofo.
Mashabiki wa ABN Simba wekundu wa Msimbazi walichomoka na maiti uwanjani, lakini kumbe wao ndo wenyewe RIP. Wenyewe kumbe ndo RIP. Tulikuwa tujui bana, kumbe ndo siri zenu hizo. Asante kwa kushiriki, barua hiyo inaweza ikawafikia muda wote ule kutoka sasa.
Wilson
Madrid alipigwa. Au mimi ndio sielewi.
Yuko pale sasa Wilson zidi ya kiungo Punda. Wilson, Neymar GR amefanya madhambi na Omar Omar, yeye ndiye mchezaji bora upande wake, lakini mchezaji ambaye amefanya vikubwa sana na maajabu mengi sana ni Philip Morris. Wameanza haraka haraka sasa, ni Ebu Ila ameupokea Silvestro Silva yuko nao akiuburuza yeye mwenyewe, amepeleka mbele sasa. Silva ni ndogo sana kwa Fernandez Amisi. Bendera inayopepea kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium ni bendera ya Hodari, Eagle ipo juu, lakini Abe Simba mnyama, bendera imepotea kabisa, imezimwa na atolee zile tambo zao zimeenda wapi? Hello Tanzania! Imetamatika dakika 90 kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Hodari 2, lakini Abe Simba wekundu wa Msimbazi zone ya kwanza 0 au mtungi. Mambo ni yete, mambo ni sawa. Mchezo wa 50 ameibuka bingwa ni Hodari na kusonga kwenye 8 bora, lakini barua kubwa sana, asante kwa kushiriki kwa ABS Simba, wamepokea kutoka kwa Abemere Kinwa. Mimi ni Filisoni Mwanasi ya Profesa Mosi, ukiniita mambo burudani haujakosea. Leo nina Omi Kikofia kwenye matangazo moja kwa moja kwa lugha ya Kiswahili. Tukutane kwenye mechi zijazo. Hii ni Kasaco Media, asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.